Wacha tuwapatie kwanza nafasi kidogo waongee hata Kikamba wakumbushane kidogo kwanza. Hebu salimianeni kwanza Kikamba. Ongea na hawa jamani, sio sisi.
Haleluya.
Amen.
Na wasalimu wote katika jina la Yesu. Amen. Basi kwa sitwa nitawa mama yake Samueli au Winifrida Muthoki. Nimetokea Machakos Muthetheni.
Ai, Muthetheni wapi? Mimi ni wa Muthetheni.
Kithiani.
Kithianio. Na kwa Muthetheni. Muthetheni wewe wa Kithianio. Kwa ni wethembe.
Ongeeni yote ya nyumbani mmalize.
Basi nyena twaiwe kuni kukitu. Karibu wapi?
Ninge kwa kutoka kukiro.
Kenya. Kuni kwa kitu.
Ongeeni Kiswahili watu wajue.
Tumewaruhusu nyumbani kwanza.
Tumemwambia kuja tusalimie kwa
Eh?
Haleluya.
Amen.
Ananiambia nikawasalimia huko kwao.
Amen. Ruhusa
Na Watanzania mwangalie wa Kenya wasiwanyang'anye.
Mungu akinipa kibali nitakuja.
Amen.
Itakuwa ngumu tunyang'anye kwa sababu tayari tumeshampa nchi. Ako kwake na familia yake, hawezi enda akienda hivyo akiona kijana wake wa kiume atarudi tu mbio. Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Niseme kwamba Mungu ametupa neema maisha yetu na Wakenya tumekuwa kama mandugu. Kwa hiyo hata tukiwa hapa, ndio maana unakuta vijana wetu wakienda kule lazima wanachomoka pamoja wanaleta hapa kama walipewa mama. Na watoto pia wanaweza wakatuletea tena na wengine. Na wengine wetu wanaenda kule wanabaki. Tumeshakuwa sasa ni family moja. Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Niseme mtumishi wa Mungu amenifundisha kipindi, nilikuwa kiongozi wa ibada kwa maana tuweze kufika mwisho, lakini wacha niwaambie ndugu zangu wa Tanzania, mimi nimeona wivu. Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Geukie mwenzako mwambie nimeona wivu. Ni kwa nini nione wivu sasa? Tujiulize maswali. Biblia inatuambia ni misuri namna gani miguu ifanyaje? Hawa wamekuja kuchimbia huku, wamekuja kuoa, wamekuja kufanya biashara, wamekuja kuchukua kitu huku, kuna madini wamekuja kuchimba, wamekuja kufanya nini? Ili waweze kuleta habari njema, wametoa pesa mfukoni, si ndio? Wameweka gari mafuta, wamepoteza muda wao, lakini pia wakasema wanaenda kutubariki na nini na vitu. Hebu sikia wivu, ni kitu gani unaweza ukafanya kwa Mungu au kwa ajili ya kazi ya Mungu? Sio kila mtu atasimama madhabahuni ahubiri, lakini unaweza kapeleka injili yako kwa pesa yako na kwa kile kinachoweza nini kifanya. Mungu atusaidie sana. Mtumishi wa Mungu wakati amesimama hapa ametufundisha kwa habari ya utoaji na kupokea baraka. Toa sana kwenye kazi za Mungu. Utakuwa na mmoja wapo umefanyaje? Umehubiri. Hujaweza kusimama madhabahuni, lakini pesa yako inakuwa imefanyaje? Imekutangulia. Nasema nimeona wivu kwa sababu hawa walikuwa na kazi zao mingi za kufanya, walikuwa na shughuli zao nyingi za kufanya, lakini walisema wacha waaje wafike huku wakuletee habari njema. Lakini namna gani mtu mmoja na thamani kubwa mbele za Mungu, kama yule dada aliyokoka siku ya leo, ni wa thamani kubwa sana mbele za nani? Za Mungu. Huyu ndugu yetu wakati ameokoka pale Nairobi akiwa katikati yao, wanamuona wa thamani kubwa. Yeye ndiye amekuwa kiungo cha kanisa la Ngaseni. Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Unajua tukizoea zoea mazingira tutaona kama hakuna Mungu, lakini akikuja mgeni atajua kwamba hapa madhabahu ina Mungu ama haina nini? Mungu. Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Hebu tutii kama tulivyoambiwa na neno la Mungu, maana najua Mungu anasema anaweza akatumia hata jiwe kumwakilishia ujumbe. Tumepata ujumbe wa kuhusu kuheshimu madhabahu. Tumepata ujumbe wa kumheshimu mtumishi wa Mungu aliyoko mahali hapa. Hebu tukutendee nini kazi. Tunapoenda kuirisha ibada hii, nitaomba mchungaji, kama ikimpendeza Mungu, nitaruhusu tu wewe na mama mchungaji msindikize wageni, ili watu wengine tubaki kwa ajili ya mipango yetu ya Jumapili ijayo, tuweze kuweka vizuri ibada yetu ya Jumapili. Jina la Bwana liinuliwe. Kama mlivyosikia watumishi wa Mungu, tuna ibada kubwa Jumapili, itakuwa ni ya kubariki watoto. Tangia kanisa yetu tumefungua hapa, hatujaweza kubariki watoto. Kwa hiyo tutabariki watoto kuanzia rika hata ya miaka 10 mpaka yule mmoja aliyezaliwa. Na baada ya hapo sasa tutakuwa tunabariki mtoto mmoja mmoja atakavyokuwa na Mungu ametupatia. Jina la Bwana liinuliwe. Kwa hiyo kanisa unavyoona ni changa kweli na tumeanzia sasa hivi, ila Mungu atatupeleka mbali. Ile ushuhuda umetupatia hapa, nimeona kwamba tunaenda kwenda mbali. Amen. Tutachukua nafasi hii tena tutakabisha mtumishi wa Mungu, mzee wetu wa kanisa, Aweze kuahirisha. Karibu mtumishi wa Mungu.
Tusimame. Baba Mungu wa mbinguni, tunakushukuru. Tunasema asante kwa kuwa umetukirimia mema, umetupa wageni, umetupa amani, umetupa furaha, tumebadilishana. Kuna wengine isingekuwa wewe tusingekaa tujuane, lakini kwa kuwa ni wewe umeruhusu haya yote yametokea leo. Baba, tunakurudishia sifa tukisema wewe unastahili. Tazama Bwana, ni wakati tena Mungu tunapoenda kuahirisha ibada hii mikononi mwako. Baba, tazama wako hawa wageni wanatumia chombo cha moto kwa safari za hapa na pale, na pia ikikupendeza kurudi kwao. Ninakusihi Mungu wa mbinguni, uwafunike kwa nguvu zako, uwatangulie Bwana, vile walivyofika hapa salama na warudi pia kwao salama, na kila kitu walichokiacha kwao kikabaki kikiwa salama, ili Mungu tukaendelee kulitukuza jina lako. Baba, wewe ni yote katika yote. Tazama Bwana, ninawaacha mikononi mwako, na ibada hii ninaikabidhi mikononi mwako, na kila mmoja ninamwacha mikononi mwako, tutende mema. Ni katika jina la Yesu nimeomba pamoja na kushukuru.
Amen.